Bwana ametufanya makuu. Tuimbe kwa shangwe na furaha, tuimbe kwa shangwe na furaha. Bwana ametufanya makuu. Bwana ni mfalme wa wafalme, yeye ndiye Baba wa viumbe. Bwana ametufanya makuu.
Tuimbe kwa shangwe na furaha,
Tuimbe kwa shangwe na
furaha. Bwana ametufanya makuu.
Ametenda mambo ya
ajabu, aliyelidhani akajua. Bwana ametufanya makuu. Tuimbe kwa shangwe na furaha, tuimbe kwa shangwe na furaha. Bwana ametufanya makuu.
Tuingie
kwake Muumba wetu, tuingie kwake kwa shukrani. Bwana ametufanya makuu.
Tuimbe
kwa shangwe na furaha, tuimbe kwa shangwe na furaha. Bwana ametufanya makuu. Sifa na heshima kwake Mungu
mwenye utukufu wa ajabu. Bwana ametufanya
makuu. Tuimbe kwa shangwe na furaha, tuimbe kwa shangwe na furaha. Bwana ametufanya makuu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Na iwe rohoni mwako.
Leo ni Jumapili ya pili ya kipindi cha mwaka. Tutasikia masomo yote. Tunaalikwa kwa harusi. Bwana amealikwa, mama mzazi amealikwa na wanafunzi wamealikwa. Pia sisi wafuasi wake tunaalikwa leo kwa karamu ya leo. Sisi wote ni wakosefu, tumuombe Mwenyezi Mungu atusamehe dhambi zetu ili tuweze kutoa sadaka hii takatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwa nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimisha wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Utuhurumie,
E Bwana, e Bwana, e Bwana,
tuhurumie,
e Bwana, e Bwana, e Bwana.
Bwana utuhurumie,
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 E Kristo, e Kristo,
e Kristo, tuhurumie,
e Kristo, e Kristo,
e Kristo. Kristo utuhurumie, utuhurumie,
utuhurumie, E Bwana, e Bwana,
e Bwana, tuhurumie,
e Bwana, e Bwana, e Bwana. Bwana utuhurumie.
Utukufu juu kwa Mungu, utukufu juu mbinguni, amani kote duniani kwa wenye mapenzi mema. Tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza,
tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu.
Utukufu juu kwa Mungu,
utukufu juu mbinguni, Kote duniani kwa wenye mapenzi mema.
Ewe Mungu ndiye mfalme wa mbinguni,
Baba Mwenyezi, ewe Bwana Yesu Kristo,
wa pekee mwana wa Baba, utukufu juu kwa Mungu, utukufu juu mbinguni, na amani kote duniani
kwa wenye mapenzi mema.
Ewe Yesu mwana kondoo wa Mungu, mwana wa Baba, ewe mwenye kuziondoa
dhambi zetu tuhurumie.
Utukufu juu kwa Mungu, utukufu juu mbinguni, amani kote duniani kwa wenye mapenzi Ewe mwenye kuziondoa za dunia dhambi za watu, ewe mwenye rehema nyingi, upokee maombi yetu.
mema. Utukufu juu kwa Mungu,
utukufu juu mbinguni, amani kote duniani kwa wenye mapenzi mema. Uketie kuume kwake Mungu Baba, tuhurumie, kwa kuwa ndiwe uliye peke yako mtakatifu. Utukufu juu kwa Mungu, utukufu juu mbinguni, na amani kote duniani kwa wenye mapenzi mema. Peke yako ni wewe Bwana, peke yako Bwana mkuu, peke yako ni Mkombozi, peke yako Yesu Kristo. Utukufu juu kwa Mungu, utukufu juu mbinguni, na amani kote duniani kwa wenye mapenzi mema. Naye Roho Mtakatifu katika utukufu wake, Mungu mmoja anayeishi kutawala milele yote.
na
Utukufu juu kwa Mungu, utukufu juu mbinguni, amani kote duniani kwa wenye mapenzi mema.
Tuombe. E Mungu Mwenyezi wa milele, unayeongoza vyote mbinguni na duniani, uyasikilize kwa wema maombi ya watu wako na uzijalie nyakati zetu amani yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Nitakwenda naye Mwokozi, nipeleke Injili duniani kote. Yesu wangu nipe uwezo, nipeleke Injili duniani kote. Duniani kote. Duniani kote, watoto nao wanaingoja
Duniani kote,
wazee nao wanaingoja
duniani kote,
Nitakwenda naye Mwokozi, nipeleke Injili duniani kote. Yesu wangu nipe uwezo, nipeleke Injili duniani kote, duniani kote, duniani kote. Wakristo nao wanaingoja
duniani kote,
Wasisi nao wanaingoja
duniani kote.
Nitakwenda naye Mwokozi,
Nipeleke Injili duniani kote.
Yesu wangu nipe uwezo, nipeleke Injili duniani kote, duniani kote, duniani kote.
Somo la kwanza.
Bwana harusi anavyomfurahia bibi harusi. Somo katika kitabu cha nabii Isaya. Kwa ajili ya Sioni sitanyamaza, kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, mpaka haki yake itokee kama mapambazuko na wokovu wake uwake kama mwenge. Hapo mataifa wataiona haki yako, nao wafalme wote utukufu wako. Nawe utaitwa jina jipya lenye kutajwa kwa kinywa cha Bwana. Utakuwa taji lenye kumetameta mkononi mwa Bwana na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Hutaitwa tena yule aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena jangwa, bali watakuita furaha yangu imo ndani yake, na nchi yako bibi harusi wangu. Maana Bwana amependezwa nawe, na nchi yako itaolewa naye. Kama kijana anavyomuoa bikira, hivyo aliyekujenga atakuoa wewe. Na kama bwana harusi anavyomfurahia bibi harusi, hivyo Mungu wako atafurahishwa nawe. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Hubirini kati ya watu wote maajabu ya Bwana.
Hubirini kati ya watu wote maajabu ya Bwana.
Hubirini kati ya watu wote maajabu ya Bwana. Hubirini kati ya watu wote maajabu ya Bwana.
Hubirini kati ya watu wote maajabu ya Bwana. Hubirini kati ya watu wote
maajabu ya Bwana. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana nchi yote. Mwimbieni Bwana, lisifuni jina lake. Mwimbieni Bwana, lisifuni jina lake. Hubirini kati ya watu wote maajabu ya Bwana. Hubirini kati ya watu wote maajabu ya Bwana. Siku kwa siku tangazeni wokovu wake. Hubirini utukufu wake kati ya mataifa. Maajabu yake kati ya watu wote. Maajabu yake kati ya watu wote. Hubirini kati ya watu wote maajabu ya Bwana. Hubirini kati ya watu wote maajabu ya Bwana. Mpeni Bwana enzi jamii za mataifa. Mpeni Bwana sifa na enzi. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Hubirini kati ya watu wote maajabu ya Bwana. Hubirini kati ya watu wote maajabu ya Bwana. Mwabuduni Bwana kwa furaha ya utakatifu. Tetemekeni mbele zake, e nchi yote. Mwambieni mataifa, Bwana ni mfalme, atawahukumu watu kwa haki.
Hubirini kati ya watu wote maajabu ya Bwana. Hubirini kati ya watu wote maajabu ya Bwana. Hubirini kati ya watu wote maajabu ya Bwana. Hubirini kati ya watu wote maajabu ya Bwana.
Hubirini kati ya watu wote maajabu ya Bwana. Hubirini kati ya watu wote maajabu ya Bwana.
Somo la pili. Somo katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Paulo wa Wakorintho. Ndugu zangu, vipaji vya Roho ni mbalimbali, lakini Roho ni mmoja. Huduma ni mbalimbali, lakini Bwana ni mmoja. Matendo ni mbalimbali, lakini Mungu ni mmoja atendaye yote katika wote. Kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa manufaa ya wote. Basi mmoja hupewa na Roho neno la hekima, mwingine neno la elimu, kama Roho huyo huyo anavyopenda. Tena mwingine hupewa imani katika Roho huyo huyo, na mwingine kipaji cha kuponya wagonjwa katika Roho huyo huyo, na mwingine kipaji cha kufanya miujiza, mwingine unabii, mwingine kupambanua vipaji vya Roho, mwingine kusema lugha za kiroho na mwingine kufafanua lugha hizo. Lakini ni Roho huyu mmoja anayetenda hayo yote, ukimwangalia kila mmoja majaliwa kama anavyopenda. Neno la Bwana.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya.
Bwana ametuita kwa Injili atupate kushiriki utakatifu wa Bwana Yesu Kristo. Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane. Sifa kwako ee Yesu Kristo. Wakati ule kulikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, na mama ya Yesu alikuweko. Yesu pia alikuwa amealikwa harusini pamoja na wafuasi wake. Divai ilipotindika, mama yake Yesu alimwambia, "Hawana divai." Na Yesu akamjibu, "Mwanamke, kuna nini kwangu na kwako? Saa yangu haijawadia." Mama yake akawaambia watumishi, "Lolote atakalowaambia fanyeni." Pale palikuwa na mitungi sita ya mawe, ilikuwa imewekwa hapo kwa desturi ya Wayahudi kwa kutawadha. Kila mmoja iliweza kuchukua kiasi cha madebe mawili au matatu. Yesu akawaambia, "Jazeni maji mitungi." Wakaijaza mpaka juu. Akawaambia, "Sasa tekeni mkampelekee mkuu wa karamu." Wakampelekea. Mkuu wa karamu akaionja maji yaliyogeuka kuwa divai bila kujua ilikotoka, ila watumishi wale waliokuwa wameyateka walijua basi. Mkuu wa karamu akamwambia bwana harusi akamwa Mkuu wa karamu akamwita bwana harusi akamwambia, kila mtu huandaa kwanza divai nzuri, na wakisha kunywa ya kutosha huandaa divai hafifu, bali wewe umeacha divai nzuri mpaka sasa. Mwanzo huo ni ishara Yesu aliyofanya huko Kana, mji wa Galilaya. Alionyesha utukufu wake, nao wafuasi wake wakamsadiki. Hilo ndilo neno la Kristo. Sifa kwako Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Habari ya mwaka mpya? Ndio tunaonana mpaka wote leo tarehe 10 na kumi na ngapi? 10 na 20, 19. Na yanawatakia mwaka wa heri na baraka na furaha wa 25. Kuhubiri kwangu kutakuwa kwa Kiingereza, sasa sitazungumza kwa Kiswahili. Nimetayarisha kuhubiri kwangu kwa Kiingereza. Sijui mnaonaje? Sawa. Kwa maana nilikuwa nataka watoto wajue kitu gani kinaendelea sana sana. Lakini watoto wako wapi? Ni baridi imezidi. Today is the second Sunday of the ordinary time, Yasi. Our theme, when you invite Jesus into your home, you are never quite the same. The first reading and the gospel use the image of the marriage and describe the relationship between God and his people. The prophet Isaiah promises that Jerusalem, destroyed and abandoned, will once again be loved, will be a loved spouse of God. Jesus works his first sign in the context of marriage feast, and it is a sign of the new covenant that has come to celebrate with us. By giving his wine that cheers human hearts, he transformed the style religion of the Jews. While the second reading this morning deals on a very topical point for our communities. It speaks of human charisms. God grants them to each and every one of us so that we serve our brothers and sisters in a better way. Whenever charisms are used in this way, then our communities will be filled with love, cheerfulness, and peace. This is a sign of the presence of the wine given by Jesus. Some time ago, a woman wrote an article about the decorating her family home. Things went well until her husband overruled the interior decorator and hung a 16 by 20 inches picture of Jesus in the most prominent place in the house. The woman tried to get her husband to reconsider, but he absolutely refused. Then during the discussion with him, she remembered or she recalled these words of Jesus. Everyone who acknowledges me before others, I will acknowledge before my heavenly Father. The woman ends her article saying that she knows people will smile at her remark and even ridicule them, but she doesn't care. This much I know, she says, When you invite Jesus into your home, into your house, you are never the same again. The younger couple in today's gospel would agree with the woman. They invited Jesus into their home, and he worked his first miracle there. And they were never the same. A little recognized fact about Jesus is that often he worked miracles in people's homes. For example, when Peter first invited Jesus to his home, the first thing Jesus did was to cure Peter's mother-in-law. And when Jairus, the synagogue official, invited Jesus to his home, the first thing Jesus did was to restore life of Jairus' daughter, who had just died. Neither Peter's family nor Jairus' family was ever the same. Then there was a leading Pharisee who invited Jesus to dinner one day, and one of his first things Jesus did was to cure the sick man who was at his house. And who can forget Zacchaeus, the cutthroat tax collector of Jericho? He also invited Jesus into his home one day. The two talked for a while, and Zacchaeus ended up giving half of his belongings to the poor and paying back those he cheated 4 times what he took. And finally, there is that moving episode at Emmaus on Easter night. Two young men invited Jesus to supper. Although at the time they didn't know it was Jesus, Jesus ended up celebrating with them the very first Eucharist after the Last Supper. These are just a few examples in the Bible of how people invited Jesus into their homes, and they were never the same. This example makes us ask ourselves, have we ever consciously invited Jesus into our home, our place of work, in our businesses, in a particular way? Inviting Jesus into our home could be the most important thing we can do. Once we invite Jesus into our home, we can expect something special. Jesus never visits a home without doing something special. This is one of the messages in this gospel. It is a message we all need to hear. It is a message we all need to take to heart. It is a message that could change our family life together. This much I know, when you invite Jesus into your home, you are never the same again. Jesus himself makes this promise to families in the book of Revelation. Behold, I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and opens the door, then I will enter his house and dinner with him and he with me. Jesus Christ came into our home. Jesus Christ come into our home, our school, our hospital, our place of work, and bless it. Bless the doors of our home. May they always be open to the stranger and the lonely. Bless the rooms of our home. May they always be filled with your presence. Above all, bless each member of our family. May their minds be ever open to your word. May their hands be ever outstretched to the needy, and may their hearts be ever turned towards you as you come to our home. In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Say our Creed.
Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi,
Muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Baba Mungu Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli na Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu moja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wote. Hapo mbinguni Mtakatifu kwake Maria akawa mwanadamu, akasulubiwa pia kwa ajili yetu sisi, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akakufa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu alivyoandikwa, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kwa hukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, utokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ubatizo kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea ufufuko wa wafu na uzima wa milele. Amina. Ndugu zangu wapenzi, tuelekeze sala zetu kwa Mungu Baba Mwenyezi ambaye anataka watu wote waokoke na wafikie kumtambua ukweli.
For the Church, that inspired by Mary's word, we may become better disciples by doing all that God asks of us. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
For the unity of all Christians, that God will heal the wounds in the body of Christ and will help us give common witness to God through prayer and acts of loving compassion. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
For our nation as we celebrate Martin Luther King Jr. Day, that racism, sexism, and prejudice may cease, and that each person may be welcomed with dignity and respect. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
For those who have lost homes in the wildfires in Los Angeles, that God will protect them, help them rebuild their life, and touch the hearts of many to assist them. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
For all who have died, that they will know the mercy of God and take their place at the heavenly banquet. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayer. All our prayers and the petition, put them together in the hands of Mary, our Mother. We ask her to continue to intercede for us to his Son Jesus, as we say, Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. E Mungu uliye kimbilio na nguvu yetu, usikie sala nyonge za kanisa lako, wewe uliye chanzo halisi cha utakatifu, ili tunachokuomba kwa dhati tufanikiwe kukipata kweli. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mungu Baba, pokea sadaka yetu leo, twakutolea kwa jina la Mwanao. Ya Abeli na Ibrahimu ilikupendeza, yetu Baba ipendeze, uipokee, ipokee
Sadaka yetu
ndilo fumbo la kukupendeza la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Njoni wote tutoe sadaka yetu leo kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi. Mkate huu na divai ndivyo mwili wake, kwa heshima kuu sadaka tumtolee, ipokee. Ndilo fumbo la kukupendeza la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. E Mwenyezi, tupokee tuwe mali yako, twakusihi kwa heshima utupokee. Tunakutolea nguvu, kazi na mavuno, kwa huruma yako dhambi tuondolee. Ipokee
Sadaka yetu
ndilo fumbo la kukupendeza la Baba na Mwana na Roho
Mtakatifu,
la Baba na
Mwana
na Roho Mtakatifu. Kama mwanzo Mungu Baba asifiwe, na Mwanaye ndiye aliyetukomboa. Roho Mtakatifu ndiye wetu mfariji, Tatu Mtakatifu Mungu mmoja twakiri. Pokee
Sadaka yetu
ndilo fumbo la kukupendeza la Baba na Mwana na Roho
Mtakatifu,
La Baba
na Mwana na Roho Mtakatifu. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Bwana apokee kwa sadaka mikononi mwako, kwa sifa na utukufu kwa jina lake, na kwa manufaa yetu sisi na kanisa lake lote takatifu. Tuombe. E Bwana, tunakuomba utujalie sisi tushiriki kwa heshima mafumbo haya, kwani kila anapoadhimishwa ukumbusho wa sadaka hii, kazi ya ukombozi wetu inafanyika. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Inueni mioyo, tumeinua kwa Bwana. Tumshukuru Bwana Mungu wetu, ni vema na haki. Kweli ni vema na haki, tendo la kufa na kuletea wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote. E Baba wa rehema zote na Mungu mwaminifu, kwa kuwa umetupatia Yesu Kristo mwanao awe Bwana na mkombozi wetu. Yeye daima alionea huruma walio wadogo na masikini, wagonjwa na wenye dhambi, akawa jirani na wasumbukao na waliolemewa na mizigo. Kwa maneno na matendo alituangazia ulimwengu kwamba wewe ni Baba, nawe unawatunza wanao wote. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakusifu na kukuhimidi na tunaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Mtakatifu Bwana mtakatifu,
Bwana mtakatifu,
Mtakatifu Bwana mtakatifu,
Bwana mtakatifu, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako ni Mwokozi. Bwana mtakatifu, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako ni Mwokozi. Bwana mtakatifu,
Hosana, Hosana juu mbinguni.
Bwana mtakatifu,
Hosana, Hosana juu mbinguni.
Bwana mtakatifu, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako ni Mwokozi. Bwana mtakatifu, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako ni Mwokozi. Bwana mtakatifu,
Barikiwa yeye anayekuja.
Bwana mtakatifu,
Barikiwa yeye anayekuja.
Bwana mtakatifu, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako ni Mwokozi. Bwana mtakatifu, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako ni Mwokozi. Bwana mtakatifu,
Hosana, Hosana juu mbinguni.
Bwana mtakatifu,
Hosana, Hosana juu mbinguni.
Bwana mtakatifu, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako ni Mwokozi. Bwana mtakatifu, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako ni Mwokozi. Bwana mtakatifu.
Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hali katika mateso yake, alitwaa mkate, akakushukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu."
Fumbo la imani.
Hili ni fumbo la imani. Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena. Hili ni fumbo la imani. Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena.
Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Paul Kokri na wakale wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu na dada zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako. Uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba tuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na mitume na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushirika uzima wa milele na kukusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina. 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 Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina. Amina. Amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na achieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Iwe rohoni mwako.
Takieni amani ya Kristo.
Mungu wetu ni wa amani. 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 Mungu wetu ni wa amani.
Kanitoa chini, kaniweka kati, kanitoa kati, kaniweka juu. Mungu wetu ni wa amani. Mungu wetu ni wa baraka. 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 Kanitoa chini, kaniweka kati, kanitoa kati, kaniweka juu. Mungu wetu ni wa amani. Kanitoa chini, kaniweka kati, kanitoa kati, kaniweka juu. Mungu wetu ni wa amani. Mungu wetu ni wa upendo. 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 Kanitoa chini, kaniweka kati, kanitoa kati, kaniweka juu. Mungu wetu ni wa amani. Kanitoa chini, kaniweka kati, kanitoa kati, kaniweka juu. Mungu wetu ni wa amani. Mungu wetu ni wa huruma. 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 Kanitoa chini, kaniweka kati, kanitoa kati, kaniweka juu. Mungu wetu ni wa amani. Kanitoa chini, kaniweka kati, kanitoa kati, kaniweka juu. Mungu wetu ni wa amani.
Kwa karibu ni katamu.
E Mwana Kondoo,
Uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie.
E
Mwana Kondoo uondoaye
dhambi za dunia, utuhurumie. E Mwana Kondoo
uondoaye dhambi za dunia,
utujalie amani.
Tazama Mwana-Kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Mwana-Kondoo. Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno moja tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo itulinde tupate uzima wa milele.
Amen. Ni karamu uzima wa Roho, yumo Bwana Yesu kwa mwili wake kweli na damu yake. Hii ni karamu uzima wa Roho, yumo Bwana Yesu kwa mwili wake kweli na damu yake. Alisema Bwana, twaeni wote mleni mwili wangu, Nasi twasadiki ni mwili wake kweli na damu yake. Hii ni karamu, uzima wa Roho, yumo Bwana Yesu kwa mwili wake kweli na damu yake. Alituamuru kufanya hivyo kwa ukumbusho wake. Hii ni karamu, uzima wa Roho, yumo Bwana Yesu kwa mwili wake kweli na damu yake. Tukifanya hivyo tunatangaza kifo cha Bwana Yesu. Hii ni karamu, uzima wa Roho, yumo Bwana Yesu kwa mwili wake kweli na damu yake. Kwa hii karamu twashiriki uzima wa Bwana wetu. Hii ni karamu, uzima wa Roho, yumo Bwana Yesu kwa mwili wake kweli na damu yake. Hii ni upendo aliotuachia mkombozi wetu. Hii ni karamu, uzima wa Roho, yumo Bwana Yesu kwa mwili wake kweli na damu yake. Hapa duniani twaishi na Baba kwa karamu hii. Hii ni karamu, uzima wa Roho, yumo Bwana Yesu kwa mwili wake kweli na damu yake. Na huko mbinguni tutaishi na Baba milele yote. Hii ni karamu, uzima wa Roho, yumo Bwana Yesu kwa mwili wake kweli na damu yake.
Matangazo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele amina.
Yeah. Sasa asante kwa kutubariki. Yeah, tumeshiba kwa neno.
Asante sana.
Like nimesema watoto wako kuja leo, labda ni hiyo baridi Imekuwa mingi zaidi kwao.
Baridi ya.
But hopefully next time watakuwa hapa. Wanajumuiya, leo kuna snack kidogo, tutaenda tuburudike huko. Room 1 or 2? Yeah, room 2. Sawa sawa. Asanteni sana kwa kuja kwa jumuiya leo. Mungu awabariki. Na tutaendelea kuongea kwa mtandao WhatsApp. Na tutachukua picha after Father akishamaliza misa. Tutachukua picha moja hapa na ndio tuweze kutuma kwa hiyo group. Always good. Unless kuna mtu ana kitu anataka kusema. Asanteni sana. Mungu awabariki.
Asante.
Asante sana.
Niko na tangazo moja, ninaomba tu, si kama ni naweka muhuri nisema, ninaomba tu kama ni maoni yetu au maoni yangu, ninaona kwamba tungenunua kitabu Black Book, Tungenunua kitabu tu, si kikubwa, ni kama nini, kitabu kidogo tu, tujue leo ni Jumapili ya leo ni 10 na ngapi? Eh? Mwezi wa pili, mwezi wa kwanza.
Januari wa kwanza.
Mwezi wa kwanza tarehe 12 mwaka 2025 kulikuwa 17. Ile mwezi wa tatu kulikuwa 14. Nataka kujua Ikijumlika yote nini, the average total itakuwa namna gani? Leo tumekuwa tukiwa kama wangapi? 17. Ingeandikwa leo tumekuwa 17. Labda wakati mwingine tumekuwa 21, nyingine 31, ile nyingine 12, nyingine 5. Haina shida, si kwamba tunajifanya tunataka kujua. Mtu anakuuliza mko wangapi huko, jumla sema 17, 15, 20, 25, yote ukijumlika na mara 7 tunakuwa 21, 21, 25 kila wakati. Hata kama leo tumekuwa 17 lakini sema 25. Ni maombi yangu tu, sijui kama naonaje. Tungekuwa na orodha yetu ya manini. Simu siku wako majina sasa Father Kasoro leo hakuja. Father Kasoro, Father John hakuja, Father hakuja, Father Z amekuja. Nataka kujua tu mmoja, mbili, tatu. Si majina, jumla. Kiswahili ni mzuri hiyo. Jumla. Tusimame. Tusimame tumalize. Asanteni sana. Nasi tumejua mapendo aliyotekeleza Mungu tukayaamini. Tuombe. E Bwana, sisi uliotushibisha kwa mkate mmoja wa mbinguni, utujaze Roho wa upendo wako, utufanye tuungame kwa moyo mmoja katika ibada. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Misa imekwisha, twendeni na amani. Tumshukuru Mungu. Kawimbo ka mwisho kamama.
Nimeonja
Kamama, kale kamama. Kamama siwezi kukaacha.
Pamoja na malaika Mariamu mama yetu, kuimba sifa zote twataka, zipende nyimbo zetu. E Maria, zipokee hizo zako heshima. Twakuimba, twakuomba, utueleke mama, mazuri ya ulimwengu si kitu mbele yako, hata nyota za uwingu zavia mbele yako. E Maria, zipokee hizo zako heshima. Twakuimba, twakuomba, utueleke mama. Bikira usio mfano, sifa za kuzitaja, sitoshi hapa maneno, kubwa yako daraja. E Maria, zipokee hizo zako heshima. Twakuimba, twakuomba, utueleke.